Kutokana na shinikizo kutoka kwa serikali kuu kwamba lazima serikali za kaunti zilipe malimbikizi ya madeni yake, gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali amesema kuwa atalipa ila madeni halali pekee.
Hii maneno ya pending bills kutoka national government wanaleta sawa, deni ya wananchi inafaa kulipwa na tutalipa. Tutahakikisha ya kwamba ile kazi imefanyika yote kwa haki na deni kwa haki yote tutalipa. Lakini deni ya uongo, watu wa kukaa chini kuandika makaratasi ya uongo na kusema ya kwamba tunafaa kulipiwa, hiyo tumekataa.
Gavana Ali amesema serikali yake imeweka mikakati ya kulipa madeni yaliyosalia, huku akitaka madeni hayo kuchunguzwa kwani mengine hayako halali. Akiwahutubia wenyeji wa Karare wakati wa zoezi la kupeana hatimiliki 700 za ardhi, Ali amesema kwamba serikali yake iliridhi jumla ya shilingi bilioni 1.1 kutoka kwa serikali ya gavana wa zamani ambaye sasa ni waziri mpya wa fedha Ukur Yattani zinazodaiwa kaunti kwa huduma mbalimbali.
Tulirithi ama tulipewa pending bills bilioni 1 na milioni 100, 1.1 billion when we took over. Tukafanya analysis tukaona kweli kuna ya uongo mingi, na hiyo tuka reject.
Kaunti ya Marsabit ni kati ya kaunti 15 zilizoorodheshwa kutolipia madeni hayo na hivyo basi kuchelewesha serikali kuu kuachilia pesa za kaunti.
Tayari milioni 600 tumelipa na ile ingine imesalia kama milioni 300 tumeweka mpangilio na tutashauriana na spika na county assembly vile tutaweka kwa hii bajeti ingine tumalize. Lakini kama wengine wanafikiria hata ile upepo walikuwa wanasema tunafaa kulipwa ya uongo, hatutakubali hata peni moja. Wajue namna hiyo, hatutakubali hiyo. So hatutashurutishwa ati kupitia kwa pending bills because watu wengine wanafikiria watafaidika na hiyo, wasahau. Hatutafanya hiyo.